Maarifa ni nafasi ama uwezo ambao mtu anakuwa nao ama mtu anaipata kwa ajili ya kuweza kudadavua, kutambua ama kuweza kuchanganua kitu fulani. Hicho kitu anaweza akafanya labda kwa kuweza kuongeza uwezo kupitia kusoma vitabu ama kwa kufundishwa ama kwa namna yoyote ama kwa kuzaliwa nayo. Hiyo inaitwa maarifa.
Nimedaka pointi moja.
Nikasema ni ujuzi ama ufahamu ambao unapokea kupitia taarifa fulani ama kufanya research kwa kitu fulani, kusoma vitabu, ama unaweza ukawa unajua mwenyewe. Ndio.
Maana kinyume cha maarifa ni nini jamani? Ujinga, kutokujua. Kwa hiyo tukisema mtu huyu ana maarifa, tunamaanisha kwamba ana ujuzi katika kufanya mambo fulani. Sawa jamani? Tunasema maarifa ni ujuzi katika kufanya mambo kuelekea mafanikio. Kuelekea mafanikio. Na majibu mengine yanaweza yakawa ni namna hiyo. Tuseme tu ni ujuzi au uwezo unaomsababisha mtu katika kile anachokifanya akifanye kwa ufanisi. Hata ukilima unahitaji ulime kwa maarifa, sio? Kulikuwa na usemi zamani, juhudi na maarifa. Unakuta mtu mwingine anafanya sana sana sana. Hata Paulo ukisoma kitabu cha Warumi anasema Wayahudi ndugu zangu wana juhudi kubwa sana katika kumjua Mungu, lakini wamekosa maarifa. Ukikosa maarifa uko hatarini au uko salama? Naomba tujibu. Ukikosa maarifa uko salama au uko hatarini? Je, mimi kama mchungaji wenu nisiwatakie moyo wa kujitafutia maarifa, nianze kuwatafutia kitu kingine? Point namba 1, maarifa ni ujuzi, uwezo katika kufanya jambo fulani na jambo hilo lipate kukuletea mafanikio. Jambo la pili, maarifa yanatoka wapi? Maarifa yanatoka wapi? Shuleni, kwa wazazi. Maarifa yana asili yake wapi?
Fahamu ni kumcha Bwana.
Ni kama jibu kwa maswali ambalo lingekuja pia ili nisiwacheleweshe. Asili au chanzo cha maarifa ni kutoka nani jamani? Wangapi wana Biblia? Iwe ni hard copy au soft copy. Walio na Biblia kwenye vitabu vyao. Sawa, naomba tufungue Mithali 1:7. Ndio, na mwingine Samueli wa kwanza mlango wa pili. Samueli wa kwanza mlango wa pili.
Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Wanangu, vijana wangu, kumcha Bwana ni chanzo cha nini? So simple. So simple. Yaani wewe ukitaka maarifa, unachohitaji kukichochea ni nini? Kumcha Bwana. Kumcha Bwana maana yake na kadhalika na kadhalika. Isaya, sio Isaya, Samueli wa kwanza mlango wa pili mstari wa 3. Aliona? Soma. Ndio.
Zidi kunena kwa kutakabari hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa na yeye kwa mizani.
Nasikia? Hebu rudia tena hiyo sehemu ya B mwishoni.
Kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa na yeye kwa mizani.
Sasa napiga haleluya moja, mjibu na nyewe mseme amen. Haleluya! Haleluya! Kwa kuwa Mungu ni Bwana wa nawatakia roho ya maarifa. Hebu simama, hebu simama.
Sema kwa sauti kubwa, maarifa. Uko wapi maarifa? Nitakufuata kokote uliko. Aha. Maarifa yapatikana kwa Bwana. Uketi. Nawaomba. Hii ndio salamu. Kukosa maarifa mimi naita ni bomu. Ni bomu umejifungia hapa, litakulipukia mahali popote. Nawaomba sana. Kukosa maarifa ni bomu linaloangamiza. Hosea 4:6. Hosea 4:6. Yaani afadhali kutane na bomu lingine lolote la kivita, lakini swala la mtu kukosa maarifa, yaani mama Fupa, yaani hata mimi na uzee huu nisipoenda kwa maarifa tena ndo kabisa watasema na wewe. Wangetazamia nisingeingia kwenye upumbavu. Hosea 4:6.
6 Tasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio. Amen.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Inatosha hiyo hiyo. Huyu ni Mungu, na mara nyingi katika mstari huo anazungumza na makuhani. Makuhani katika nyakati za mtumishi wa Mungu huyu Hosea, inaonekana waliacha maarifa, waliacha kumtumikia Mungu, waliacha kumcha Mungu, waliacha kuziendea njia za Bwana. Hosea akawainukia makuhani akasema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na anasema, na kwa sababu watu wamekataa maarifa ya kwangu mimi Mungu, na mimi nitawakataa wao. Kuna mahali Mungu anaamua kuzira. Kwa sababu siku zote anataka utembee katika maarifa, lakini baadaye anapoona kwamba bado unapenda kutembea katika kukosa maarifa, atakuacha. Sasa mnajua kwamba mabomu yanaangamiza, uongo kweli? Sasa sikiliza katika kitabu hiki anasema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mimi nawaombea wanangu, msikose maarifa, na kwa sababu ya kukosa maarifa msije mkaangamia. Na hasa dunia ya leo ninayoiona kwa sasa hivi inahitaji uwe na maarifa. Katika Daniel mahali fulani anasema siku za mwisho maarifa yataongezeka. Uongo kweli? Kwa sababu ya maarifa hayo nikasema kumbe simu hii ina kazi kubwa, na ili mtu atumie vizuri simu nimeongeza maarifa. Na ni ajabu hiyo karatasi iliyobandikwa kwenye gari yangu, anasema kitabu kipya cha maarifa. Sikumwambia andike maarifa huyu aliyechapisha, lakini nina kitabu hapa kinasema mimi simu yangu na Mungu. Yaani wewe ujae maarifa gani unapoitumia simu hii? Haleluya. Tutazungumza baadaye, lakini nataka kusema maisha yetu bila maarifa, ndugu zangu, ni hatari. Tutaona mbeleni kadiri tunavyosogea, lakini nafasi ya muda wetu pia inatukimbiza. Kukosa maarifa nasema ni bomu, na katika Hosea mlango wa 4:6 unasema watu wangu wanaangamia, na kuombea mwanangu usiwe miongoni mwa watu wanaoangamia. Kila siku unapoamka seme, Mungu nijaze wokovu, nijaze neema, nijaze maarifa, nijaze ufahamu. Na kwa kweli siri zote za namna mtu anavyoweza kuwa na maarifa, maarifa yanatoka hapa. Sawa jamani? Nitawapa mfano. Si swala la kufahamu neno tu hili. Tumsikilize Yesu. Yesu amefunga siku 40 usiku na mchana, hajala chakula. Ibilisi amejua kwamba huyu hajala chakula siku 40 usiku na mchana. Unafikiri jaribu ni nini? Jaribu linaanzia katika mazingira yale yale ya Yesu kuona njaa. Yaani kaka, utajaribiwa tu. Una miaka mingapi? Una miaka ya ujana. Utajaribiwa kwa namna ya ujana wako. Kwa hiyo naye Yesu akajaribiwa. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, badilisha jiwe hili lipate kuwa nini?
Yesu akajaa maarifa. Sema Yesu akajaa maarifa. Unajua alimwambiaje? Alisema mwanadamu hataishi kwa mkate tu. Sawa, mkate nao sawa, lakini kwa kila neno, bali kwa kila neno linalotoka wapi? Katika kinywa cha Mungu. Sasa neno linalotoka katika kinywa cha Mungu, wanangu, ndiyo maarifa. Haleluya, ndiyo maarifa. Shetani akajua, huyu jamaa ananishinda kwa neno. Akasema, akampandisha juu ya kinara kirefu, mnara mrefu, alafu akamwambia jitupe chini. Ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa sababu Mungu amesema. Akaenda naye kwenye maarifa ya neno, kwa sababu imeandikwa atakuagizia malaika. Yesu akasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Wadada ndio kabisa, ndio mnajaribiwa kweli kweli. We dada, si imeandikwa, mmepewa bure, toa bure, akuombaye mpe. We mbona nakuomba unanikatalia vipi? Sijui kwa nini amesema amen yule mtu. Alafu mwingine anasema, alafu Biblia kwenye Wakorintho imesema msinyimane. Kama huna maarifa, kumbe lile msinyimane ni watu wanandoa ndio linawahusu. Sasa huna maarifa na wewe kaka anakomba mboga yote. Naomba mjae maarifa wanangu. Baba yenu, ninapowaangalia vijana wa nyakati hizi, kitu kidogo tu, wokovu mmeokoka, ukombozi mmeupata, maarifa huko kuna ishu. Yuko mama mmoja tulikuwa naye na Manyere, anasema alizaa watoto watatu kwa baba tofauti tofauti. Sasa siku moja kanisa linamuuliza, kwa nini unafanya hivi? Akasema, nawaonea huruma, yaani wanapokuja wanaume jamani, mtu anataka kulia. Amekosa nini jamani? Maarifa. Maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Wa kwanza mstari wa 9. Kitu gani tunahitaji kuwa nacho? Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9. Twende chap.
Sisi nasi tangu siku ile tuliposikia, hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa na mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni.
Kama ni kikombe cha maisha yako, basi hicho kikombe kijae nini jamani? Kama ni bakuli, yaani tofauti ya wewe mwana kijana na kijana mwingine wa mtaani, tofauti moja wapo si tu kwamba unasema Bwana asifiwe, bali kwa sababu maarifa ya kwako iko juu. Na wapenda, ukisoma kitabu cha Danieli sio kirefu sana, chukua tu wiki inayokuja mwezi wa 10 kisome chote. Wanasema akina Danieli walionekana wana roho bora kuliko vijana wa nyakati zao. Unawatamani watu wa namna hiyo, watu wenye maarifa. Siku hizi huhitaji kufuata mzigo Dar es Salaam, si unaagiza tu, ni maarifa. Siku hizi watu huhitaji kupoteza wateja. Tunza wateja ni maarifa, sio? Huhitaji kwenda kwa mganga wa kienyeji eti wakupende wapende biashara yako. Ni customer care. Ni nini? Maarifa. Una mgahawa, vyombo vyako vichafu vichafu, vinaota ukungu, nani atakuja hapo? Unaongeza maarifa ya usafi, sio? Huyu amefungua mgahawa huyu, huyu amefungua mgahawa. Tofauti itaonekana kwenye maarifa tu. Huyu anafanya hivi. Mwakasege, mwalimu Mwakasege anasema huwa anakwendaga mara nyingi Israeli. Kujua hawa ni Waarabu na hawa ni Wayahudi na kuwa saa nyingine ni ngumu sana. Lakini utaona miji ya Wayahudi wa Israeli ina umaarifa, maarifa Miji yao iko katika namna isiyo sawa. Anawaombea Wakorinto, Wakolosai, anasema tunawaombea mjae nini? Maarifa. Jamani, hata likikupotea jina la mchungaji Mwakibasi, useme mchungaji uliyetufundisha maarifa, likiwa refu useme mchungaji maarifa. Mimi utakuwa umeni nini tunasema Kiswahili cha ukupala, Kiswahili kipo, yaani utakuwa umenipamba kwa jina zuri sana. Mchungaji Maarifa, hujambo? Ingawa yuko mchungaji Maarifa kule Dar es Salaam. Naomba mjae maarifa wanangu, sawa? Wangapi wana mimba? Fiki. Huyu kaka nainua mkono. Hata mnapokubaliana na mwenzako kwenda kulala ili mwanze kufanya zoezi la kumleta mwanadamu, iweni na maarifa. Sio mitindo. Sisemi mitindo. Ile mood yenu, ile hali yenu. Mnamtafuta mtoto, mnapigana, kitoto kitakachozaliwa hivyo hivyo, kigomvi, kigomvi. Maarifa, wanasema conception, kutungwa mimba jamani, nako kunahitaji nini? Maarifa. Nendeni mkiwa na furaha, mkiwa na amani, mkiwa na upendo, mtoto atazaliwa. Sasa simsemi mchungaji, maana ningemsema unamfahamu. Mchungaji huyu alikuweko shuleni huko tunakosoma. Sasa programu ya masomo yao ilikuwa na mwana wa nyoka ni nini? Apandacho mtu ndicho. Sasa nyie mnapata watoto mitaani kienyeji kienyeji, mnafikiri watakaa sawa? Nimekwenda Makumira, nasoma pale, ligorofa limejaa muziki, huyu anapiga muziki kwenye vyumba vyao mabwenini, huyu anapiga muziki. Sasa mmoja ananiambia, mchungaji, hawa watu wanaelewaje muziki? Na mimi nikasema ikiwa mama zao walitungwa mimba wakiwa wanasikiliza muziki mkubwa, hawa wawezi kukwepa muziki mzito. Halo? Nadhani nasema na mtu hapo. Kwa hiyo maarifa ni kwa vitu vingi, vitu vingi tu. Jamani, kande anazopika mke wangu ni tamu kuliko za watu wote wanaopika. Kwa sababu anaongeza vitu sijui nini na nini, ni kila kande za watu wengine. Kumantokute hapa yale maarifa mama naye yafanya tofauti. Sijui mnanielewa, maana ningekutumia na mifano na mingine na mingine na mingine. Iweni watu wa maarifa. Kuokoka sawa, mmeokoka. Mnaimba kanisani sawa, hamna shida, lakini maarifa. Tuko pamoja jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na wajaze maarifa. Dunia imejaa wajanja. Uongo kweli? Matapeli wako wengi. Mwingine anataka tu kukuvurugia maisha yako, apime pime oili kama anavyotaka, lakini ina wajanja wengi. Kwa hiyo bila maarifa jamani, tunaangamia. Dunia imejaa wajanja janja wengi. Mpaka Yesu anasema iweni na busara, iweni na busara. Saa nyingine anasema iweni na busara na werevu kama nyoka. Yaani kama kuna mahali ambapo Yesu amemsifu nyoka ni katika mambo ya ujanja. Nasikia nyoka mita nyingi kule, wewe hujamuona, yeye amekuona, amekuhisi, amesikia na kishindo. Nawaomba sana watoto wa Mungu na watumishi wa Mungu. Je, maarifa inahusiana na akili? Kwa hiyo ni rahisi kusema uwe na akili, ni sawa? Inafanana? Uwe na akili, uwe na maarifa, yani akili yako iwe inafanya kazi, sio inazubaa. Watu wenye tahadhari, watu walio waangalifu, watu walio wajuzi katika kufikiri na katika kunena na katika kutenda.
Sasa huku mwishoni naomba nitaje mambo matatu ambayo kwa kweli yanadai gharama kubwa ya maarifa. Mambo matatu yanayodai tuwe na maarifa. Mambo matatu. Pointi ya mwisho hii. Mambo matatu katika maisha ambayo yanahitaji maarifa ya hali ya juu sana. Yako mambo mengi, lakini mimi nimechagua matatu. Mambo matatu yanayodai sana sana tuwe na ujuzi wa maarifa. Maarifa. Jambo la kwanza, tuko pamoja? Jambo la kwanza, muda. Sema muda. Tatizo la muda, kaka, unaweza ukauchukua muda ukasema muda nakufungia hapa, nitakukuta baadaye. Au muda unaweza ukasema subiri, subiri, subiri kidogo, muda nisubiri kidogo, nisubiri kidogo. Vitu vingine unaweza ukabagaini na hivi, unaweza ukabagaini na muda. Unaweza kwenda dukani unasema nataka kiatu, anauza 25, ukabagaini mpaka 17. Unaweza ukabagaini kuhusu muda. Can you bargain with the time? Impossible. Unaweza ukachukua limfuko fulani ukasema limfuko hili kama ninavyowekaga mahindi ndani na muda pia niutie kwenye mfuko. Unaweza? Sasa mnanielewa ninaposema kuhusu muda ni moja ya jambo ambalo linadai maarifa ya hali ya juu sana. Haleluya. Nawasihi. You can't manage time. Anything you can do that. Kitu chochote unaweza ukakidhibiti, ukakicontrol, ukakizuia. Maji unaweza ukayazuia, ya muda. Upepo pia unaweza ukaubadilisha, ukauwekea ukuta hapo, ukaanza kutafuta kwenda huko. Lakini muda, hebu sema muda. Muda. Anayefaulu katika swala la muda, na mimi Mwamafupa niseme nina wivu mkubwa sana juu ya muda. Na nikamuona mtu anafanya uzembe. Dada huyu amekukuta, njoo. Njoo msimame hapa. Tuwaone hapa. Wanatembeleana. Njoo hapa dada, njoo. Huyu dada amekaa hapa. Jifanye kama naosha vyombo. Huyu dada anatoka mbali huyu. Anamuona dada anasema, "Ah, shosti." Anampokea. Pokea. Ah. Ehe. Habari za siku nyingi, wanapiga story na nini na nini na nini. Vipi? Unamwambia nikusaidie kuosha vyombo? Hapana, usijali. Hii vyombo nitaosha baadaye. Yaani hawa nikiwakuta, mimi naweza kuwachapa viboko. Yaani natamani huyu anapokuja akimkuta huyu anaosha vyombo, waoshe vyombo pamoja. Na huku anapiga story. Je, hamkuwaona vijana wengi toka asubuhi mpaka jioni wako kijiweni? Oh my God, my God. Na waomba kasirikeni, chukieni, iweni na ghadhabu, iweni na hasira. Usimkasirikie anayekuibia kiatu, mkasirikie anayekuibia muda. Aibaye koti langu si kitu, naweza kumdai akarudisha. Aibaye muda wako atakurudishia. Anasema this is your time and I'm giving back to you. Naweza? Naomba, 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 naomba na waombea maarifa yaongezeke katika kutumia muda. Mithali, Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Hii mnaifahamu kwa kichwa. Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Mkumbuke Muumba wako siku za Mkumbuke Muumba wako siku za, siku is time. Muda umekuwa limited. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kwa sababu muda utakwenda, alafu unasema oh, sina raha, sikutumia muda vizuri. Yaani mimi ningekuwa narudisha umri nije kwenye umri wa kaka huyu. Ningeweza kufanya mambo makubwa Kwa hiyo nina wivu na muda wenu. Kwa hiyo your age, umri wenu ni hazina kubwa, lakini hazina yenu itajulikana tu mtakapokuwa watu makini kuhusu muda. Sawa jamani? Asiwepo mtu anakuwa mzembe. Amka asubuhi, fanya maombi, panga mipango yako, nitafanya hiki baada ya hiki, nitafanya hiki. Sasa tumuulize kaka, njoo. Njoo. Hebu tuambie ratiba, uwe mkweli. Ukiwa mbovu, tunataka ubovu uzikwe hapa. Sawa? Ukiamka asubuhi na siku nzima, hebu tuambie ratiba yako ya siku. Usitufanyie fantasy, Wajerumani wanasema. Usituletee mbwembwe mbwembwe, sema tu uhalisia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nikiamka asubuhi, jambo la kwanza kabisa huwa nafanya maombi kabla sijaenda kazini.
Baada ya hapo
Baada ya hapo, kwa sababu mimi na huwa naendesha bajaji,
sawa.
nikishafanya maombi nitatoka hapo nyumbani na kuelekea ninapopaki bajaji yangu usiku.
Ndio.
Baada ya hapo nitachukua bajaji yangu, lakini pia nitafanya kazi kuanzia asubuhi, na muda ninaotoka barabarani ni mida ya saa 2 usiku. Nikitoka hapo huwa sina sehemu nyingine yote ya kupitia. Moja kwa moja naenda kupaki bajaji yangu. Nikitoka hapo ni kurudi nyumbani tu. Vinginevyo tofauti na hapo, labda niwe na ratiba nyingine kanisani, au labda tuna mkesha wa vijana.
Kwa maneno mengine unataka kusema kwamba huna muda wa kupoteza.
Sina muda wa kupoteza. Yaani mimi siku yangu nzima huwa haiishi hivi hivi. Ni siku kama sipo barabarani, maana yake nimewahi shambani kuanzia asubuhi. Nitakapotoka shambani nitapumzika nyumbani kidogo. Baada ya hapo, kwa sababu mimi naimba kwaya, kama kuna muda wa zoezi hiyo siku nitaenda zoezini, lakini nikitoka zoezi ni nyumbani. Kwa hiyo mimi maisha yangu ni hivyo. Kama sipo barabarani nitakuwa shambani. Kama sipo shambani utanikuta kanisani, lakini kama sipo kanisani, nje na hapo nakuwa labda nimesafiri, sipo kabisa kwa hapa ninapoishi, yani mahali hapa Tunduma.
Sawa. Angalau asante, pigeni makofi jamani. Anajaribu kutuambia kile ambacho anakifanya. Ninachotaka ule ule alionao Donald Trump. Eh? Ndio muda ule ule ulionao wewe. Sawa? Muda ule ule alionao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea wa kiti cha urais Samia, ndio ulionao wewe hapa Mpemba na kwingineko. Mimi maisha yangu katika umri huu nilitaka niwe nimeandika vitabu vingi sana, lakini nimeandika kama vitabu vitano katika maisha yangu. Lakini mmoja wapo nilipoandika kitabu cha tatu nafikiri, akasema, Mchungaji Mwakibasi, unapata wapi muda? Nikasema ni swala la time management, kusimamia muda. Na waomba wanangu, na waomba mtu asikudanganye. Moja ya sifa ya mafanikio mazuri, moja ya sababu ya mtu kufanikiwa ni time management. Tuseme hata kama inasumbua kidogo. Time management. Twende time management. Kumanage ni kusimamia, kudhibiti, kucontrol, kudhibiti. Kwa muda ni fursa Mungu ametoa. Unaelewa? Hakuna kitu kinachotendeka nje ya muda. Nje ya muda manake wewe umekufa. Hapo huna muda. Lakini kila kitu kinatendeka katika. Jitahidini sana kupanga mipango, kuweka malengo na kujihakikisha kwamba, kwa sababu ukisoma wale wanaoandika waandike Wakolosai nafikiri, Wakolosai mlango wa 4, mlango wa 4 mstari wa 5 anasema ukomboeni wakati kwa sababu Zamani hizi ni zamani za nini? Za ujinga. Ukomboeni wakati. Wakolosai 4:5. 4:5. Zamani hizi ni zamani za ujinga. Wewe unapoahirisha mambo leo, hujui kesho itakuwaje. Msiba uko kwa jirani, utaenda tena kufua nguo zako. Kwa hiyo muda unaoruhusu, fanya kazi hiyo bila kuchelewa. Kitu chochote kinachoruhusu kifanyike katika muda, maadamu hujawa mgonjwa wala chochote kilicho kibaya hakijakutokea, kifanye. Usiahirishe mambo. Sasa unapoahirisha mambo bila sababu ya msingi, kesho hujui itakuwaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba uweni na akili katika. Sasa nimesema jambo moja ambalo linadai sana kuwa na